Kusimamisha vitu vile ambavyo vinaendelea. Kuna magonjwa ambayo yanaendelea kwenye familia yako, neno la Mungu linakusaidia kusimamisha. Kuna laana ambazo zinaendelea kwenye maisha yako, kwenye familia au kwenye ukoo, neno la Mungu linakusaidia wewe kusimamisha hizo laana. Kuna mambo ambayo unakuta yanaendelea kila wakati, unakuta watu wanakufa, watu wengine labda wanaumwa ugonjwa huo huo, mambo yanaendelea. Bila neno la Mungu, bila contain neno la Mungu ndani yako, utajua kwamba hilo jambo ni kawaida. Neno la Mungu linakusaidia kuvunja laana ambazo labda zinaendelea, kuvunja mambo ambayo yanaendelea kwenye neno la Mungu, kwenye maisha yako kila wakati. Unataka mambo ambayo yana uendelevu, ambayo ni mabaya, haya mambo yasimamishe, lazima uwe na neno la Mungu. Na Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kusimamisha mabaya ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Lakini pia Mungu akupe uwezo wa kuendeleza, uwezo wa kuhamisha vitu ambavyo vimesimama, vile vitu ambavyo haviendelei mbele, kwa sababu ili hapo usukume gari lazima pia uwe na nguvu. Huwezi kusukuma gari kama hauko dhaifu. Ndio maana kama mtu labda anataka asukume gari yake, yani magari mabovu, sasa lazima awaite watu wamsaidie. Kwani awaite watu ili apate nguvu ya kulisukuma ile gari. Kwa kuna mambo ambayo hayaendi kwenye maisha yako, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu ya neno la Mungu ili kusaidia kusukuma hayo mambo ambayo hayaendi. Na ukiapply nguvu unakuta ile gari linaanza kutembea na linawaka, na maisha yako yakawake, maisha yako yakaendelee mbele, maisha yako yasiyo maisha ambayo yameganda. Kuna watu maisha yao yameganda, yaani alivyokuwa mwaka juzi na mwaka jana yuko vile vile mwaka huu, yaani maisha mambo yake hayaendi. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kuendelea tena mbele, akupe nguvu ya kufika mbali.